Jambo kanisa.
Glory Church.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The reading today begins with Psalm 120.
Somo ya leo inaanza na Zaburi 20.
Do you remember hearing it?
Je, tumeisoma?
Yes.
Ndio.
This is a psalm by David.
Hii ni Zaburi iliyoandikwa na Daudi.
We call him King David.
Tunaita Mfalme Daudi.
He wasn't king yet, though.
Alikuwa bado hajawa mfalme, lakini
He had some trouble.
alikuwa na matatizo.
He had a lot of trouble.
Alikuwa na matatizo mengi.
He was being hunted by King Saul,
Alikuwa akitafutwa na Mfalme Sauli,
and he was living with people who hated the Jews.
na alikuwa akiishi na watu ambao walikuwa wanachukia Wayahudi.
That's around verse 5 or so, where it says, I live in Mesech, and I live among the tents of Kedar.
Na inasema
1, 5.
kwamba ole wangu mimi kwa kuwa nimekaa katika Meshaki na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari.
He is living in a foreign land with people who do not like him.
Alikuwa anaishi ku ugeni kwa watu ambao wasiompenda,
He wanted peace.
na alikuwa anahitaji amani,
He wanted help.
alikuwa anahitaji msaada,
He wanted people to rely on.
na alikuwa anapenda watu wenye anaweza kategemea
And he wanted rescue.
na watu wenye wanaweza kumkomboa.
Perhaps some of you are feeling that way too.
Na labda wamoja wetu tuko kwenye hatua hiyo au kwenye situation hiyo,
Yes, maybe?
ndio labda,
Sometimes very much.
na kuna muda huwa iko hivyo.
Yet throughout all of Scripture,
Na tukisoma Biblia mzima
we learn about God's way to live.
tunajifunza kuhusu Mungu na jinsi anavyoonyesha upendo wake.
We know the world is broken.
Tunajua kwamba ulimwengu ni una uovu.
Every country, every people, every government,
Kila nchi, kila shirika, kila watu
it's very difficult.
ni vigumu.
You go to another place, same problems.
Na hata uende sehemu nyingine tatizo ni ile ile.
And without the Lord,
Na bila Mungu
the people in the world are without hope.
watu wa ulimwengu hawana matumaini.
They are broken.
Wamekata tamaa.
And before we met Christ,
Na mbele ya sisi kumjua Kristo,
we were broken.
sisi pia hatukuwa na matumaini.
Even now we are becoming more and more healed as we trust in the Lord.
Na tunavyoendelea kuwa ndani yake, tunaendelea kusafishwa, kuwekwa vema.
And I would like to speak of the whole scripture, but we don't have the time today.
Na naweza penda kuongelea hii mstari wote, lakini hatuna muda leo.
But there are two major problems in this country.
Lakini kuna shida mbili kwa nchi hii.
One of them is we are very hectic. Yeah, this word right, hectic, right there.
Wamoja, wengi
Kasi wa mshtuko. Kasi ya mshtuko.
kazi ya mshtuko.
Or mwenye shughuli nyingi.
Wengi wetu tuna shughuli nyingi.
Those words make sense? We are hectic, running around.
Tunajihusisha na vingi, tuna kazi nyingi na inatia fujo.
It's noisy. There is fear.
Kuna woga
I am unsettled.
na sina uwezo, sina nguvu.
Right? I'm busy, busy, busy.
Niko busy muda mwingi.
There is so much
Tatizo kubwa hapa.
Maybe you feel this.
Labda unajisikia hivi.
Another feeling is that there's so much turmoil.
Na tatizo ingine ni misukosuko nyingi,
Msukosuko. Oh, okay. Msukosuko na machafuko?
misukosuko na machafuko.
Okay. These words are difficult.
Haya maneno ni magumu.
Do you feel this?
Je, unajisikia hivyo?
I think so.
Mimi nafikiria ni hivyo.
We pray for the people in difficult times.
Tunaombea watu wenye wako kwenye shida,
They are living in a difficult, you have lived in difficult places and times.
na nyinyi mmeishi kwa nchi ambazo zinazokujaa shida.
Yes?
Ndio?
Yeah, you bet. Yeah.
Ndio.
So, what can we do when we feel pressure and busy and turmoil?
Tutafanyaje?
What can we do?
Tutafanya nini wakati tuko kwa busy au tuko kwenye misukosuko nyingi?
How can we stay strong through these times?
Na tutaendelea kuwa na nguvu kwa mida kama hii?
There are many answers,
Jibu ni nyingi,
but I'm going to talk of two today.
lakini mimi nitatoa jibu mbili leo.
One is quietude and calmness.
Cha kwanza ni ukimya au utulivu.
Oh, I was going to say utulivu.
Yes, utulivu.
Utulivu? I think it's a good word.
Yeah.
Yeah, thank you. He speaks very well. Utulivu.
Jibu la kwanza ni utulivu.
This is one. Now, do you have a word, tulia?
Na neno amesema tulia, tulia,
You calm down. Tulia. Oh, yeah, right. Tulia. Yeah.
tulia.
So we need this in our life.
Tunahitaji hiki maishani mwetu.
We need to find a time to be calm and quiet.
Tunahitaji muda wa sisi kutulia,
Okay. And I will speak to this soon.
na nitazidisha baadaye.
So the other way to help stay strong is perspective.
Na njia ingine ambayo tutakuwa na nguvu ni mtazamo.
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 Yeah, that's a cool word. Whose mtazamo? Whose perspective?
Tutakuwa na mtazamo wa aina gani? Au tutakuwa na mtazamo wa nani?
God's perspective, obviously.
Tutakuwa na mtazamo wa Mungu.
There was a famous European woman.
Kulikuwa mwanamke wa kutokea Europe
She protected many Jews during the Second World War.
aliponya Wayahudi wengi wakati wa vita vya ulimwengu wote mzima, vita vya ulimwengu mzima vya pili.
You may have heard her name, Corrie ten Boom.
Labda wamoja wenu umesikia jina yake, Corrie ten Boom.
She was a Christian.
Alikuwa Mkristo
And she says, if you look at the world for answers,
na akasema kwamba ukitazama ulimwengu ikupe majibu,
you will be distressed.
utahangaika bure.
If you look inside yourself for answers, you will be depressed.
Na ukisema kwamba nitaangalia ndani ili nipate majibu, utakuwa unahangaika bure.
But if you look at Jesus,
Lakini ukimwangalia Yesu utapata kutulia.
you can find rest. Now, many times when we have trouble,
Wakati nyingi tunapopitia kwenye shida,
we want to do something.
tunapenda tufanye kitu.
Especially if you're a Mzungu.
Wakati ukiwa mzungu,
I got to do this. I have to do this. I'm going to do something.
nahitaji kufanya hiki, nahitaji kufanya hiki, nitakitengeneza.
I'm going to fix it. No.
Hapana.
Right. No.
Hapana.
Right. God shows us a better way.
Mungu anatuonyesha njia iliyo nzuri.
One of the coolest, one of the great chapters in the Bible about this is Isaiah chapter 30. Isaiah chapter 30.
Na njia moja wapo ambao Mungu anatuonyesha ni kwenye kitabu cha Isaya 30.
And let's listen to Isaiah chapter 30, verse 1.
Basi acha tusikie jinsi neno linavyosema kwenye Isaya 30 mstari wa kwanza.
Okay, so listen to this. Woe to the rebellious children, declares the Lord, who execute a plan, but not mine, and make an alliance, not of my spirit.
Ole watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki. Sorry. Ole watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki Wangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi.
Thank you. We get in a place where I got to do something.
Huwa tunafikia wakati wa tunasema kwamba nahitaji kufanya hiki,
But it says, you're not, this is not my plan, says God.
lakini Mungu anasema kwamba huu sio mpango wangu,
I don't want you to make an alliance with other people.
sipendi ujihusishe na watu wengine.
In 14 verses later, we find what God wants.
Na sura 14 baadaye tunapata jibu ya kile ambacho Mungu anakipenda,
And this is what it says. It says, I'll read it real quick in English.
na inasema hivi,
You can read it. For this is what the Lord God, the Holy One of Israel, has said. In repentance, or in returning and rest, you will be saved. In quietness and trust is your strength.
Isaya 30 mstari wa 15 inasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali.
Right. Pay attention to what happens after Lakini. You were not willing.
Na tukisoma neno hili linasema kwamba baada ya Mungu anasema lakini hamkukubali.
God is telling us we get some strength by being quiet and trusting Him.
Mungu anatuambia kwamba tunapata nguvu kwa wakati tunapotulia na tukimwamini yeye.
In the original Hebrew language,
Na kwa lugha ya Kiebrania
the quietness means
ukimya unamaanisha
it is a calm that does not depend on something giving it to you. It just is calm.
ni ukimya ambao usiotoka nje au unatarajia mtu mwingine kuuleta, lakini ni ukimya ambao ni ukimya tu kipekee.
You can't buy it.
Hauwezi ukaununua,
You can't make it. It's not a trick.
na sio kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukakifanya, na sio kitu cha
It's not magic. It's not anything artificial.
sio kitu ambacho unaweza ukakifanya wala kitu cha juu juu.
It is a peace that God gives.
Ni amani ambayo Mungu analeta,
Okay? But many times we're not willing to wait.
lakini muda mwingi huwa hatupendi kusubiria,
So, it is a spiritual way of being.
na ni ukimya wa kiroho.
Jesus practiced it all the time.
Na Yesu alikuwa akifanya hivi mara nyingi.
No matter who was against him, he waited, he was quiet.
Haijalishi alikuwa anapitia nini wala ni nani alikuwa anampinga, lakini alikuwa mkimya, alikuwa mtulivu
Most of the time.
mara nyingi.
There were a couple times when he had to let them know they were doing things very wrong.
Na kuna wakati ambao aliwaonyesha kwamba wanafanya vitu vibaya,
But if you look at Jesus, our example,
lakini tukimwangalia Yesu ambaye ndiye mfano wetu,
he trusted in God. He trusted in his Holy Father,
alimwamini baba yake
and he was quiet.
na alitulia, alikuwa mtulivu.
See, many times in America, I have seen
Mara nyingi hapa Marekani nimeshaona
people try to find a quiet inside themselves.
watu wengi wanajaribu kutafuta huo ukimya ndani yao,
They do this meditation.
na wanakaa chini, wanakaa kimya
They do all these other things to find themselves.
na wanafanya mambo mengine ili wapate wajijue.
Have you seen this before?
Je, mmeshaona hivi?
Have you heard of this before? Some of you have.
Mmeshawahi kusikia hivi? Najua mmoja wenu labda mmeshasikia mambo kama haya.
It sounds good.
Inasikika vizuri
It sounds helpful, but it's very limited
na inasikika kama inasaidia, lakini ni ya muda, kwa maana sababu sisi pia ni watu wa muda,
because people are limited. And usually, it is a lonely time.
na mara nyingi huwa ni wakati ambao mtu ako peke yake,
You keep away from other people.
unajitenga na watu,
And it's very Selfish.
Na ni kitu cha kipekee cha kujipenda.
Yeah, it's all about me. It's all about me. No. How much better it is to reach out to God.
Ni vyema kumtafuta Mungu
Get in touch with the creator of the whole universe.
na upate kuwa na muda na yeye Mungu muumba wa mbingu na nchi.
Remember the beginning of Zaburi 120 there?
Na tunakumbuka Mwanzo wa Zaburi 1:20
It says, Katika shida yangu. Oh, sorry.
inasema kwamba katika shida yangu
It says, I cried out to the Lord.
nimekulilia Bwana.
Yeah, thank you. I couldn't see it. Right. So, it's better that way because once we touch with God, we can then touch, we can understand our relationship better and then how to respond.
Na ni vizuri sababu wakati tunapomkimbilia Mungu huwa tunapata jibu lilikuwa sahihi.
This is one of many examples in the Old Testament.
Na hii ni mfano mmoja kati ya mifano nyingi kwa Agano la Kale.
We also have many examples in the New Testament.
Na pia tuna mfano kama hii kwenye Agano Jipya.
We have John 14:27. What did Jesus say towards the end of his time on earth? Peace I leave with you, my peace I give you. I don't give it to you the way the world does. But don't let your heart be troubled. Don't be afraid.
Yohana 14 mstari wa 27, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, nawapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
When we are quiet and trusting in God,
Wakati tunapotulia na kumwamini Mungu,
we get strength
tunapata nguvu
to face the difficult times.
ili tupate kushinda zile jaribu wala muda wakati mgumu.
This doesn't seem the way other people do it,
Na hii haionekani kama ni jibu ambayo watu wengine wanaweza kuipata,
but it helps. Look how many times Jesus went by himself to pray.
lakini inasaidia. Tazama ni mara ngapi ambayo Yesu alikuwa akienda peke yake kuomba.
He was quiet.
Alikuwa kimya,
He trusted in Heavenly Father.
aliyemwamini Baba yake aliye juu mbinguni,
He got his strength from that.
na alipata nguvu kutokana nayo.
The world is crazy out there.
Ulimwengu na njaa mingi huko.
You go to school.
Mnaenda shuleni, mnaenda kazini, mna majirani,
You go to work. You have neighbors. It's pretty chaotic.
vitu ni vingi,
Yeah?
ndio.
Yeah, deal. Yeah, it is. But we can get some strength by touching and holding on to God.
Ila sisi tunaweza tukapata nguvu wakati tunaponyosha mkono wetu na kumgusa wala kumshikilia Mungu, na tukupata ule muda wa kuwa kimya.
Quiet. Time there's another verse in Scripture, in the New Testament.
Na kuna sura nyingine kwenye Agano Jipya, na mnajua hii
You probably know this. 1 Peter 5:7, which says, cast all your anxiety on him because he cares for you.
Petro wa kwanza,
That's one translation. It's not anxiety only. Cast all your cares on him because he cares for you.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulikisha sana na mambo yenu.
Who cares for you?
Nani anayewajali?
It's clear. You don't have to find yourself.
Sio haja ya kwamba wewe kujiangalia kindani.
When we have troubles, there is someone who will listen.
Tukiwa na tatizo, kuna mtu ambaye atakayetusikiliza.
Someone who will act on our behalf.
Tuna mtu ambaye atakayetutendea.
We find strength in the quietude with God.
Tunapata nguvu wakati tunapokaa na kuwa kimya mbele za Mungu.
We get strength because God is strong.
Na tunapata nguvu sababu yeye Mungu mwenyewe ni mwenye nguvu.
We find calmness
Na tunapata utulivu au kutulia
because God is with us.
sababu Mungu yuko pamoja nasi.
We don't have to be anxious because God is concerned about us, how we are.
Na hakuna haja sisi kuwa na uoga sababu Mungu yuko pamoja nasi
And he has the power to do something.
na ana nguvu za kufanya kitu.
So we're not alone
Kwa hiyo hatuko kwamba tuko pekee wakati tunapokaa kimya na tunachukua muda wa kuwa na Mungu.
So here is something, it's easy to say in English and it's a trick, but I'm going to try.
Na nitasema kitu ambacho ni rahisi kusema Kiingereza, lakini
It's not that we have great faith in God,
sio kwamba tuna imani kubwa ndani ya Mungu,
but we have faith in a great God.
ila tuna imani ndani ya Mungu mkuu.
Very good, thanks. That's, yeah. So you don't say, well, I don't have all that faith. No problem. Have faith in a great God.
Na usisema kwamba oh, mimi siwezi fanya hivi sababu sina imani nyingi, lakini unafaa uwe na imani ndani ya Mungu ambaye ndiye mkuu,
You will get stronger by doing this.
na utapata nguvu ukifanya hivi,
So you get it when you pray,
na utapata nguvu ukiomba, ukisoma neno,
when you read Scripture, when you seek God in quiet, waiting feeling, a quiet, waiting heart.
na ukiwa na ule muda wa kuwa kimya mbele za Mungu na kupata muda wa wewe kuwa na Mungu.
You remember the famous Psalm 23.
Mnakumbuka Zaburi 23?
Right? He makes us lie down in green pastures. He leads me beside the rapids? No. Quiet waters. Yeah, sorry, I don't have this. I don't think I put that up. Okay. He makes us rest by quiet water.
Mungu anatu
It's difficult. I'm sorry, I didn't write that. Okay, it's okay. No, I know. It happens all the time in translation.
Chini ya maji
Sorry.
Ila ni Zaburi 23.
matulivu.
Mnaweza mkasoma hiyo sehemu, itawaambia jinsi anavyosema.
So again, we don't, we're strong. We get strength in this crazy world,
Tuna nguvu na tunapata nguvu kwenye dunia inayojaa dhiki,
not by some trick,
na sio kitu cha eti sisi
not by some,
sio kitu cha eti cha ubunifu
Mtego kama mtego.
yeah, and not by some technique that I learned in a book,
wala vitu ambavyo nimesoma kwenye kitabu fulani,
but we get it because we get it because God has said He has promised it in many places in Scripture.
ila tunapata hizo nguvu kwa sababu Mungu ametuahidi kwenye ukisoma neno lake, na nafasi nyingi ambayo anatuahidi ya kwamba atatupa nguvu.
Yeah. Remember Isaiah chapter 30.
Mnakumbuka Isaya sura yake ya 30, 30.
Yeah, it says, you see, Ole wa watoto waasi, right? Be careful.
Inasema ole watoto waasi.
Yeah, waasi, yeah, waasi. Okay, that makes sense. Right. Be careful. Don't do it yourself.
Anasema msifanye nyinyi peke yenu.
Because at the end, towards the latter half, the second half of Isaiah 30,
Na kipande chake cha pili cha Isaya 30,
we learn of God's heart towards us.
na tunaona mpango wa Mungu kwetu au jinsi anavyotuchukulia.
In fact, you see it here in Isaiah 30:18.
Na tutaisoma kwa Isaya 30, sura yake ya mstari wake wa 14.
And it says,
Inasema,
go ahead.
kwa ajili ya hayo Bwana atangoja. Sorry, kwa ajili ya hayo Bwana atangoja ili awaonee huruma, na kwa ajili ya hayo atatukuzwa ili awarehemu. Kwa maana Bwana ni Mungu wa hukumu, heri wote wamngojao.
Yes, he waits, he longs, he wants to give you peace and be gracious.
Mungu anasubiri na anapenda kuwapa amani.
So no matter what trouble you have, God is there going, I'm waiting for you to ask for my help.
Na haijalishi una tatizo gani, Mungu ako pale anakusubiri, anasema kwamba nasubiria uje niombe msaada.
And many times he doesn't answer right away because he says sometimes you have to wait for that.
Na wakati nyingi hata kujibu pale pale, sababu anapenda umsubirie.
But remember, he's the God of justice.
Lakini yeye ni Mungu mwenye haki.
So he will do what he says.
Lakini na atatenda kile ambacho amekisema.
Yeah. So quietude and rest and trust before God is number one.
Jibu wa kwanza ni ule ukimya na kumwamini Mungu.
The second one is perspective.
Jibu ya pili ni mtazamo.
Mtazamo, yeah. Let me tell you a story about myself.
Acha niwaambie habari ndogo kuhusu mimi.
I was a young man one time.
Nilikuwa kijana muda mrefu
I was. I worked for a big American company. Big company.
na nilikuwa nikitumika kwa shirika kubwa hapa Marekani,
God blessed me with an amazingly great job.
na Mungu alinipa kazi ambayo ilikuwa kazi nzuri,
I was hired because of some things I knew.
na waliniajiri kwa kile ambacho nilikuwa nikijua,
And I thought I had all the answers.
na nilizana kwamba nilikuwa na jibu zote.
So we had a big meeting.
Na tulikuwa na kikao,
I'm the youngest man there.
na mimi ndio nilikuwa mdogo pale,
And the boss,
na bosi mwenyewe,
he asked, it was a big mining, you know mining?
na ilikuwa kampuni
Mining project.
Ya kuchimba minerais.
ya kuchimba minere,
Oh, Minene? Yeah. Big one. And he asked the vice president, what do you think?
na akamwambia vice president wake, unafikiria nini?
He asked the scientist, what do you think?
Na akamuuliza mwanasiasa, unafikiria nini?
He asked the finance, the business portion.
Akauliza na yeye aliyekuwa akihusika na vitu vya pesa.
He asked another leader, what do you think?
Akauliza mwongozi mwingine alikuwa mwongozi, na akaniuliza mimi nafikiria nini?
And he asked me what I thought. I told him.
Nikamwambia.
And he talked some more, and he said, okay, we're going to do this.
Na baada ya kuongea akasema kwamba tutafanya hiki,
I was upset inside.
na nilikasirika ndani,
He didn't understand.
hakuelewa.
I said nothing.
Sikusema kitu lakini.
So the meeting ended,
Na baada ya kikao kumaliza,
and I went to my work area,
nilienda nafasi yangu ambayo nilikuwa nikitumika.
and I knew I was a Christian, so I
Nilikuwa Mkristo,
had to calm down
ilibidi nitulie, na nikamuuliza Mungu nisaidie,
and just ask God for help. And so I decided that I'm going to go back and talk to the big boss.
na nikatoa maamuzi ya kwamba nitaenda niongee na boss mkuu.
He was the president of the company.
Yeye ndo alikuwa president wa kampani kwa wa shirika mzima, wa kampuni mzima.
And being a young man,
Na mimi kama kijana
I knocked on his door, very confident.
nilienda nikagonga kwenye mlango wake,
And I said to him, sir, I would like to speak with you a little bit.
nikamwambia bosi, napenda tuongee kidogo.
He smiled at me.
Alitabasamu, alijua,
He knew I must wear my feelings on my face and my hands.
na labda hasira yangu ilikuwa ikionekana usoni au kwenye mikono yangu.
He told to me, he was like an uncle to me at that time.
Alikuwa kama vile mjomba.
You know those uncles who understand, okay, come, come, come. Here, eat something.
Wale wajomba ambao wanaelewa mtu kwamba anaambia njoo njoo, basi chukua hiki.
And so again, being a young man, I went straight to the point.
Na kama kijana nilienda nikasema moja kwa moja pointi,
And I said, sir, I believe maybe I didn't explain well.
nikamwambia bosi, labda haukunielewa wala sikusema vizuri.
He laughed in a very loving way to me.
Na alicheka kwa njia tu ya upendo.
And so he spent 20 minutes. This is the president of a company.
Na huyu ni president wala bosi wa kampuni hii, alichukua dakika 20
And he took his busy time and explained to me his perspective of the project.
na akachukua muda wake kwa vitu vyote alivyokuwa navyo. Alichukua zile dakika 20 na akaniambia mtazamo wake kwa project ile ambayo alikuwa akifanya.
My area is about this big.
Mimi nafasi yangu ilikuwa mdogo hivi,
The president's perspective was this big.
na ye bosi mtazamo wake ulikuwa mkubwa.
Oh my goodness.
Mungu wangu, wow.
Wow. The kindness and the thoughtfulness hit me stronger than what he said.
Na jinsi alivyokuwa akinichukulia na upendo wake alivyoonyesha kwangu,
I Was living in a little world,
Mimi nilikuwa nikitazama, nilikuwa na mtazamo ule mdogo,
and the boss was living in the big world.
lakini bosi alikuwa na mtazamo ule mkubwa.
I went back to my work area, said, "Thank you, God."
Nilirudi nafasi yangu ya kazi, nikasema asante Mungu.
And I applied this to my life.
Na hiki ikawa kitu ambacho nilijifunza kwenye maisha yangu.
Many times we ourselves, we think, oh, I have this trouble. There's this problem.
Na mara nyingi watu wanafikiria kwamba au nina tatizo hii wala kuna tatizo hii,
This is our little world.
na hii ndio tatizo yetu wala utazamo wetu.
Our God is a God of the whole universe.
Lakini Mungu wetu ni Mungu wa mbingu na nchi.
He has a big perspective.
Yeye ana mtazamo mkubwa,
Big
mtazamo,
big one.
ana mtazamo mkubwa.
And I felt that this is the way God looks at us. He goes, yes, I know. But here is what's going on really.
Kwa ule muda nikapata somo ya kusema kwamba hivi ndivyo Mungu anavyotuona. Anaona kwamba sisi tuna mtazamo na anasema ndio najua, lakini mimi naona nina mtazamo mkubwa.
So when we have these troubles,
Kwa hiyo wakati tunapokuwa na hizi tatizo,
when we have this busyness,
wakati tunapokuwa na huu busy wote, twende kwa Mungu, ongea naye,
go to God. Talk. And he will smile at you.
naye atatabasamu
And many times we'll realize, yeah, it's a little bit different, but my thoughts are higher than your thoughts.
na atasema kwamba mawazo yangu, fikra zangu ni kubwa kuliko zako.
And even in the trouble, we realize that God really cares about how we feel.
Na hata kama tunapitia kwenye shida nyingi, tunatambua kwamba Mungu anajali tunavyojisikia.
Remember, 1 Peter 5:7, cast all your care upon him because he cares for you.
Kumbuka Petro wa kwanza mstari wake wa 5, sura yake ya 5 mstari wa 7, inasema kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote.
And in the same way that I learned as a young man in the business, many times God will allow us to understand a little bit of what's really going on.
Na kama nilivyojifunza kwa ile iliyonitokea, kuna muda Mungu anakubali sisi tuone tatizo kwa njia nyingine ilikuwa ya kubwa kutuzidia,
We will learn God's answers to our problem.
na tutapata jibu ya Mungu kwa tatizo yetu.
And in many times, and some, well, not many times, and in some times,
Na kwa mara nyingine
he will change the circumstances.
atabadilisha muonekano.
Remember, in Mark 10:27, it says, for all things are possible with God.
Marko 10:27 inasema maana yote yawezekana kwa Mungu.
Yeah. So let us, when we are in these troubles,
Wakati tunapokuwa kwenye tatizo,
when we are pushed here and there,
wakati tunakokotwa huku na huku,
let's set our hearts and minds on eternal things.
basi tuelekeze mawazo yetu na mioyo yetu kwa mambo yaliyokuwa ya juu ya mbinguni, na tutaomba
Obviously, we will pray because he cares for us.
sababu yeye anatujali.
Is he not involved in your life?
Je, amuone ndani ya maisha yenu?
Doesn't he want to be more involved with your life?
Na mnafikiria hapendi kuwa kuzidi kujihusisha na maisha yenu?
Give the trouble to him.
Mumpe matatizo yenu,
And let us quiet down and see it from God's perspective.
na acha sisi tutulie na tuone tatizo ile kwa mtazamo wa Mungu.
I want to end today with the next Psalm after 120, Psalm 121.
Napenda kumalizia leo na Zaburi 21.
And in fact, if you're ever in troubles, remember Psalm 119 is that very big chapter, right? About the Word of God and our relationship to it.
Na Zaburi 119 ni zaburi kubwa na tena ni zaburi ndefu.
But the next five Psalms help us. Psalm 120, 121, 122, 123.
Lakini Zaburi 120, 121 ni zaburi za kutusaidia.
When you're facing these troubles, start reading them. They're very short.
Na wakati unapopita kwenye matatizo huwa unasoma hizi zaburi, zitakusaidia.
You listen to it Very short. You can read it very quickly.
Ni zaburi ambazo ziko fupi, unaweza kuzisoma kwa muda mfupi.
So instead of listening to me, let's listen to the Word of God. Zaburi 121.
Basi acha tusome Zaburi 121, mstari wa kwanza hadi wa 18, mstari wa kwanza hadi 8. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiyeuacha mguu wangu usogezwe, asinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizini, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono na wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atailinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Amen. That's it.
Ndio mwisho.
Thank you.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe.